Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Show ya jana ya Wasafi huko Songea ilikuwa na mambo mengi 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 sana. Kwa kweli waliua sana, wasanii wote walifanya vizuri, lakini moja ya tukio ambalo limekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii ni tukio la Zuchu kurushiwa chupa akiwa stejini. Tukio hili bana na video hii kila mmoja amekuwa akizungumzia sana, huku wengine wakikosoa vikali kitendo cha shabiki huyo kumpondea kopo au chupa Zuhura. Tazama hapa Zuchu alivyopigwa na chupa akiwa anaimba live stejini Songea. Kwa kweli ni huzuni, kwa kweli ni jambo ambalo limeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo inamwonyesha Zuhura akifanyiwa kitendo hicho ni hii hapa.
Udambo wa sukari ni tamu kole ukole. Songea da dambua, we dambua, halua halua, hey, we dambua, songea da. Udambo wa sukari ni tamu kole ukole. Songea da dambua, we dambua, halua halua, hey, we dambua, songea da.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imezua gumzo kinomanoma, imeibua maswali mengi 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 kinomanoma. Shabiki mmoja Zuhura akiwa anaimba akiendelea kuwafurahisha mashabiki zake, yeye sijui aliwaza nini, akaamua kumrushia kopo. Ile ni kopo au chupa ambayo imemaliza maji. Lakini Zuchu na yeye hakuwa mzembe. Ni wale ambao mpira ukipigwa nyumbani haviwezi kupasua vyombo. Aliamua kuipangua afu akaendelea na kazi yake ambayo imempeleka pale Songea. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na tukio hili la shabiki mmoja kumpondea chupa Zuhura. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mimi nilijua chupa ya bia, kumbe kopo la maji, lakini hawampendi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sio sawa tena, ni hatari, angetafutwa huyo mtu ashikishwe adabu, kwa kuwa kama mtu haumpendi wai uende kuhudhuria humo. Yani mtu huyo itakiwa atafutwe na ashikishwe adabu. Light kama ingelikuwa ni nje, labda show za nje kule, labda hata Marekani wapi, tungesema ni ubaguzi wa rangi, lakini hawa wote ni watu weusi. Yani hawa wote ni Watanzania. Yani kama sikosei, na aliyorusha chupa ni Mtanzania na aliyeko stejini pale ni Mtanzania. Kwa hiyo mdau anadai ya kwamba ilitakiwa atafutwe huyo mtu ashikishwe adabu kwa kitendo hicho, kwa sababu sio kitendo cha ungwana. Kama mtu humpendi, kwa nini umelipia pesa yako kwenda kuhudhuria kwenye show hiyo? Au kama mtu humpendi, subiri msanii unayempenda. Msubiri msanii unayempenda, kwa sababu mle ukiingia sio kwamba unafungiwa eti hamna kutoka mpaka show iishe. Hapana, unaweza kwenda ukafika ukaingia zeni ukatoka. Kama kuna mtu ambaye unapenda msanii unampenda, ungesubiria akamaliza kuperform. Baada ya hapo, nafikiria wakina Zuchu ni wa mwisho mwisho kabisa huko. Baada ya hapo toka, sio uanze kuwapondea makopo watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inatakiwa mtu, itakuwa ni mtu wa dada wa taifa Mange, yani Mange Kimambi. Alikuwa anatafuta content ya Zuhura achafue hali ya hewa, nendeni kwenye apu, ndo akaamua afanye kitendo hicho. Lakini alikuwa ni msanii anataka moyo, lakini kuwa msanii nataka moyo, lakini ameanza kuwa muongo muongo sana. Sasa kwa nini uandike chupa baada ya kopo? Lakini mbona sauti baadaye kama ya Nifa, tunaimbiwa hapo jamani. Lakini mashabiki wa Zuchu walifurahi kumuona Zuchu. Mashabiki wa Zuchu Walifurahi kumwona Zuchu kifurahi. Ikawa hivyo, wameamua kumwanza kumponda kwa sababu amekuwa ni muongo muongo sana. Mashabiki, unaambiwa mashabiki wa Zuhura nafikiria waliendelea kuenjoy na kufurahi kwa kumwona Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ubunifu mkubwa sana, msanii anaweza cheza chochote, lakini alivyopangua kama shifu, lakini ndo upendo wao wanasongea. Naambiwa huo ndo upendo wa Songea, ila nimependa alivyoipangua watu wengine jamani. Sasa kwa nini kampondea? Lakini kuna wadada ni wa kienyeji wanapenda sana kupondewa chupa, mbona sisi tunapigagwa na maiki sana. Lakini huyu hapa sijapenda, lakini huruma imezidi sasa. Tanzania wanajifanya hatari, hata tisheti umetupiwa. Unaambiwa huruma imezidi kinomanoma. Tanzania wanajifanya ni Wanyamwezi, lakini kuna sometime wanaboa kinomanoma. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.